Mheshimiwa Makamu wa Kwanza wa Rais Mheshimiwa Othman Masoud Othman, Makamu wa Pili wa Rais Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah, Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Katiba, Sheria, Utumishi na Utawala Bora, Mwalimu Harun Ali Suleiman, Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu wa Serikali Mheshimiwa Mwinyi Talib Haji, Waheshimiwa mawaziri na naibu mawaziri mliopo hapa, Mufti Mkuu wa Zanzibar Sheikh Saleh Omar Kaabi, Naibu Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi Mheshimiwa Mohamed Said Dimwa, Katibu Mkuu Kiongozi na Katibu wa Baraza la Mapinduzi Injinia Zena Ahmed Said, makatibu wakuu na naibu makatibu wakuu mliopo, waheshimiwa wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya, Mdhibiti na Mkaguzi Mkuu wa Hesabu za Serikali Dr. Othman Abbas Ali, pamoja na Mdhibiti na Mkaguzi Mkuu wa Hesabu za Serikali wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunashukuru sana kwa uwepo wako. Waheshimiwa wabunge na wajumbe wa Baraza la Wawakilishi mliopo, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, wakuu wa taasisi mbalimbali za serikali mliopo hapa, viongozi wa vyama vya siasa, viongozi wa dini, wanahabari, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu mwingi wa rehema kwa kutujalia neema ya uhai na afya njema na kutuwezesha kukutana hapa leo kwa lengo la kuja kupokea na kusikiliza uwasilishaji wa ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kwa mwaka wa fedha wa 2021/22. Natoa shukrani kwa viongozi na watendaji wa serikali wa ngazi mbalimbali mliopata fursa ya kuja kushiriki katika tukio hili muhimu. Kadhalika, napenda niwashukuru wananchi wote wanaofuatilia tukio hili kupitia vyombo mbalimbali vya habari pamoja na wanahabari ambao wanawawezesha wananchi kutufuatilia kutoka kwenye viwanja hivi vya Ikulu. Kwa namna ya pekee napenda nimshukuru na kumpongeza sana Dr. Othman Abbas Ali, mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali Zanzibar, kwa namna alivyoweza kuiwasilisha ripoti hii ya ukaguzi wa hesabu za mwaka 2021/22 kwa umahiri mkubwa. Aidha, nawashukuru watendaji wenzake wote wa ofisi hii kwa kazi kubwa walioifanya ya kuiandaa ripoti hii kwa ukamilifu na kuiwasilisha kwa wakati kwa mujibu wa sheria. Nichukue fursa hii vile vile nimshukuru sana mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa msaada anaoutoa kwa ofisi yetu ya CAG hapa Zanzibar katika nyanja mbalimbali. Tunakushukuru sana, asante sana. Kama nilivyosema wakati tukipokea ripoti ya CAG ya mwaka jana tarehe 30 Mei, utaratibu huu tulioanzisha wa kuwasilisha ripoti za CAG hadharani utakuwa ni wa kudumu. Nafahamu kuwa haukuzoeleka, hivyo unawapa baadhi ya watu mashaka endapo utaendelea. Nataka niwahakikishie wale wenye mashaka kuwa hili litakuwa ni zoezi la kila mwaka na ni mojawapo ya kigezo cha uwazi na utawala bora katika uendeshaji wa serikali yetu. Nilipokabidhiwa ripoti hii na baadaye kumpa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Katiba, Sheria, Utumishi na Utawala Bora aiwasilishe kwenye Baraza la Wawakilishi, kwanza ni katika kutimiza taratibu za kisheria. Wajumbe wa Baraza la Wawakilishi wanatakiwa nao waweze kutekeleza wajibu wao wa kisheria na kikatiba wa kuijadili na kutoa mapendekezo yao serikalini. Natoa shukrani kwa uongozi wa Baraza la Wawakilishi na wajumbe wote kwa kuweza kutekeleza vyema wajibu huo wa kikatiba. Tayari tumeisikia ripoti hii iliyowasilishwa hapa hivi punde. Ripoti imeweza kuonyesha mafanikio, changamoto na mapungufu ambayo ofisi ya CAG imeweza kuyabaini katika ukaguzi wao wa mwaka huu wa mwaka wa 2021/22. Kama nilivyosema mwaka jana, serikali itachukua hatua za aina mbalimbali kwa ripoti hii ambayo imewasilishwa kwetu. Tutachukua hatua za kiutawala, lakini vile vile kuna maeneo ya kijinai. Tutaacha vyombo husika vichukue hatua stahili kwa mujibu wa sheria zetu. Kwa wale wote watakaothibitika kufanya ubadhirifu, wizi, uzembe ambao umesababishia serikali kupata hasara, basi utaratibu wa kuchukua hatua uko wazi. Baadhi ya maeneo kama tulivyosikia yanahitaji hatua za kiutawala, lakini baadhi ya maeneo yanahitaji sheria za makosa ya jinai zifuate mkondo wake. Kwa hivyo nitaikabidhi ripoti hii kwa taasisi zinazohusika, hususan Mamlaka ya Kuzuia Rushwa na Uhujumu Uchumi ZAECA, ili nao wafanye uchambuzi wao na kuchukua hatua zikiwemo kushirikiana na ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka kwa nafasi yao kwa mujibu wa sheria. Katika kufanikisha utendaji wa shughuli za mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, napenda kusisitiza haja ya ofisi hii kupewa ushirikiano wa kutosha na viongozi na watumishi wa taasisi zote za serikali. Kutofanya hivyo ni kosa la kisheria na serikali haitosita kuchukua hatua kwa yoyote atakayeshindwa kutimiza wajibu wake huo. Ndugu viongozi mlioko hapa na ndugu wananchi mnaotusikiliza, ripoti ya mwaka huu imeonyesha kuna baadhi ya mafanikio ukilinganisha na iliyopita. Lakini kwa sababu mapungufu yamesemwa sana, inawezekana yale mafanikio yasionekane sana. Lakini mafanikio tuliyoyapata ni kwamba hati safi zimeongezeka. Hiyo ni hatua nzuri. Lakini vile vile mapato ya serikali yameongezeka. Hayo ni mafanikio makubwa. Lakini kweli bado yapo mapungufu mengi kama tulivyosikia. Mengine ni mapungufu ya kiutaratibu, lakini mengine ni wizi na mengine ni uzembe tu wa watu. Kwa hivyo CAG au mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, kazi yake yeye ni kutoa taarifa na kutoa mapendekezo, na ndicho alichofanya. Katupa taarifa kamili na katoa ushauri wake kwa serikali. Jukumu la kufanyia kazi ripoti hii ni sisi ambao wengi wetu tuko hapa. Kwa hivyo, kwanza nitawataka Baraza la Wawakilishi kupitia kamati zake zile za PAC na LAC wafanye wajibu wao, lakini kama tulivyoelezwa hapa na mdhibiti mkuu ni kwamba pengine kuna haja ya kujenga uwezo wa kamati hizi. Hilo tumelipokea, tutahakikisha tunalifanyia kazi ili waweze kuisaidia serikali katika kushughulikia ripoti hizi. Wa pili ni serikali yenyewe, na nikisema serikali nakusudia sote tuliokuweko hapa, kwa maana ya wizara zote, kwa maana ni taasisi zote zilizokuwepo hapa, kwa maana vile vile ya vyombo mbalimbali ambavyo vinakaguliwa na CAG. Kila mmoja wetu ana wajibu wa kuifanyia kazi ripoti hii na kutoa maelezo ya kina yale ambayo yanahitajika. Kwa kawaida natambua kwamba CAG kabla hajaandika ripoti yake huwa anataka maelezo kutoka kwa walio aliowakagua. Wakati mwingine anayapata, wakati mwingine hayapati, wakati mwingine anachelewa kwamba yapo lakini yanakuja wakati yeye ameshatoa ripoti hapa. Kwa hiyo tunatakiwa sote tuliokaguliwa, Kila mmoja wetu aeleze, atoe taarifa ya yale yote ambayo alitakiwa kutoa taarifa. Aidha, kama nilivyosema awali, kila mara baada ya ripoti hii ninaikabidhi vile vile kwa ZAECA, pamoja na wengine ninaowakabidhi ripoti, ninaikabidhi kwa ZAECA, na safari hii nitafanya hivyo hivyo ili na wenyewe waanze kupitia kwa kina mapungufu yote yaliyotajwa na hususan yale yanayoashiria wizi na ubadhirifu wa mali za umma. Vile vile nitawataka ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka naye afanye kazi kwa karibu na vyombo vingine na vile vile vyombo vya ulinzi na usalama. Sote, kila mmoja kwa nafasi yake, tuishughulikie hii, tuipe umuhimu ripoti hii, ili kila mwaka kadri tunavyokwenda mbele, basi mafanikio yawe mengi zaidi na mapungufu yazidi kupungua, hatimaye tuondokane na mapungufu yote. Sasa yako maeneo ambayo yana maelezo, hayo maelezo yatolewe vizuri. Mtakumbuka, mimi niseme mfano mmoja tu. Mtakumbuka wakati wa mradi wa COVID, ahueni ya uviko 19, fedha zile, moja ya lengo lake lilikuwa ni kuhakikisha kwamba mzunguko wa fedha ndani ya nchi tunauongeza, kwa sababu ya ile ugonjwa wa uviko ulisababisha mdororo wa kiuchumi. Kwa hiyo kuna baadhi ya tenda tulizitoa makusudi kwa kampuni za ndani. Na kwa nini tulitoa kwa kampuni za ndani? Ili mzunguko wa fedha uwe ndani, na ndio ilikuwa sababu ya kutoa fedha zile. Kwa hivyo inawezekana ikaonekana kwamba kampuni hizi za ndani zilipewa ziada kuliko aliyeshinda tenda makampuni ya nje. Tulifanya kwa makusudi, lakini tuliweka kiwango kwamba asizidi mtu kupewa zaidi ya 10%. Kwa hivyo yako baadhi ya maeneo yana maelezo. Ningependa kuyapata maelezo hayo, lakini kama utaratibu unavyotaka, lazima na CAG apewe ripoti zote. Bado kuna uzembe, watu hawataki kutoa ripoti hata kama maelezo yapo. Hao lazima sasa washughulikiwe kwa mujibu wa taratibu zetu. Lakini wakati anamalizia, CAG ametoa mapendekezo yake. Kwa kweli ipo haja ya kuyafanyia kazi. Sema pendekezo la kwanza ni mifumo yote ya kifedha ya serikali iunganishwe. Hili haliepukiki. Siku hizi kila kitu kinaingia katika mifumo. Nashangaa kusikia kwamba kuna baadhi ya mashirika makubwa mpaka leo wanafanya kazi manual. Tutadanganywa tu. Huwezi kuhesabu wewe kwa macho. Lazima mamlaka ya bandari kwa mfano na shirika la meli na uwakala, kwa nini wasiwe na mfumo mmoja au mifumo yao isiunganishwe? Huyu ana takwimu zake, huyu ana takwimu zake. Lakini sio hao tu, serikali nzima inabidi iunganishwe. Kwa hivyo hili tumelipokea na tutalifanyia kazi. Tutahakikisha kwamba matatizo yote yanayotokana na udhaifu katika mifumo tuweze kuyapatia ufumbuzi. Kuziunganisha sekta zote zinazofanya kazi zinazofanana, na mifano imetolewa hapa, ZRA pamoja na wale wadau wake, makusanyo yanayofanywa viwanja vya ndege, makusanyo yanayofanya kwenye bandari zetu. Hakuna sababu kwa nini kila mtu awe na mfumo wake, havisomani, haijulikani, huyu anasema hivi, huyu anasema hivi. Kwa hiyo hili nalo tumelipokea na tutahakikisha tunalifanyia kazi. Kuhusu udhibiti wa dawa na vifaa tiba na vitendanishi, ulisema kweli mwaka jana, nadhani ipo haja ya kufanyia kazi katika eneo hili. Uko utaratibu unaokubalika kisheria kwamba asilimia fulani ya dawa, kwa sababu tunanunua dawa nyingi za mwaka mzima, asilimia fulani kisheria ziki expire inakubalika, lakini ni asilimia maalum, sio dawa nyingi. Au kwa nini tuendelee kununua dawa zenye shelf life ndogo? Hilo halina sababu hata kidogo. Kwa hiyo eneo hili tutalifanyia kazi na tutahakikisha kwamba zile zote zilizopitwa na wakati zinateketezwa ili zisije kaingia katika mifumo. Sina uhakika kama hivyo vipimo kweli vinaonyesha mwanamume anaweza akawa mjamzito, Itabidi tuthibitishe, kwa sababu likiwepo hilo, hiyo ni hatari kubwa sana. Eneo la fidia kwa wananchi, hili tunalitambua vizuri, na bahati nzuri tumeanza kulifanyia kazi. Wengi wameanza kupata, na waliobaki tutaendelea kuwalipa haraka iwezekanavyo, ili muda usipite thamani ya fedha ikashuka halafu wakawa wamedhulumika. Kwa hivyo tatizo tulilokuwa nao ni uthamini wa maeneo yale na uhakiki wa uthamini. Mara nyingi tukifanya uhakiki katika uthamini, unakuta uthamini ule umewekewa pesa nyingi zaidi. Kwa hiyo kuna udanganyifu katika uthamini. Jambo hili lazima lifanyiwe kazi, lakini lisiondoe katika mstari wa kuwalipa watu kwa wakati. Kuhusu ZSSF na ufuatiliaji wa karibu wa uwekezaji wao, mimi nadhani huku tunakokwenda wanawekeza vizuri. Tatizo ni kwamba yale waliokosea ndio wameshakosea. Mnara huu hapa Kisonge ndio umeshajengwa. Zile hoteli zilizokuweko Pemba kule ndio zimeshajengwa. Kwa hivyo kama ni makosa yameshafanyika, sasa hivi tunatakiwa kutoka hapa kwenda mbele wafanye uwekezaji wenye tija, na hilo tutalisimamia ili liweze kufanyika. Kuhusu swala la kuweka mizani kwenye mizani za upimaji wa uzito wa magari kwenye barabara kuu, nadhani hili lina mantiki kubwa. Wenzetu kule bara wanafanya hivyo, sisi kwa muda mrefu hatujafanya hivyo, lakini sasa hivi barabara zinajengwa. Hatuwezi tukawa tunaweka fedha nyingi za kujenga barabara huku zinaharibika kwa uzito mkubwa wa magari. Nadhani sasa hivi njia nzuri ya kulifanya hili katika mkataba ule ule wa ujenzi wa barabara, basi wapewe pia sehemu za kuweka mizani pembeni mwa barabara zile ili kuondoa tatizo hilo. Kwa hivyo leo mimi nimesimama kusema haya machache, lakini nikitambua wazi kabisa kwamba bado tuna kazi kubwa ya kufanya kuhusu swala zima la udhibiti wa mapato katika serikali. Si udhibiti wa mapato tu, niseme udhibiti wa mapato na matumizi yetu katika serikali. Kwa hivyo kama nilivyosema awali, sikusudii kuchukua muda mwingi zaidi. Nadhani ripoti hii imetosha kabisa kutufumbua macho nini kinaendelea. Wajibu wetu, kilicho mbele yetu ni kuifanyia kazi. Kama nilivyosema, napenda kurudia kwamba mwakani wakati wa kupokea ripoti kama hivi, tunataka yale mafanikio yawe mengi zaidi, tunataka hati safi ziwe nyingi zaidi, tunataka zile za shaka ziondoke na zile mbaya zisiwepo hata moja. Tukienda namna hiyo, sina shaka kwamba baada muda mfupi ujao tutaweza kuwa na utaratibu mzuri zaidi wa kudhibiti mapato na matumizi ya serikali. Kwa hivyo baada ya kusema hayo, nikushukuruni sana kwa kunisikiliza, na kila mmoja wetu akatimize wajibu wake kama nilivyoelekeza, na nitapenda kupata taarifa rasmi za wote ambao wametajwa katika ripoti hii, wote ambao wanatakiwa kutoa majibu watoe, na wale ambao watashindwa kufanya hivyo, basi kama nilivyosema, hatua za kisheria zitachukuliwa. Asanteni sana kwa kunisikiliza na kushukuru sana CAG kwa ripoti yako.
Asante sana Mheshimiwa Rais kwa maelekezo yako na tumeyasikia. Haya mambo yanayotokea mengine kidogo